Na mtazamaji wa Umoja TV, hii ni shule ya sekondari Mwasanga ambayo inapatikana hapa mkoani Mbeya, na kama ambavyo unaona kuna ujenzi ambao unaendelea. Na leo hii mdau wa maendeleo nchini Tanzania ambaye pia ni mdau wa elimu ndugu Ndele Mwaselela amefika hapa kwa ajili ya kuchangia mwendelezo wa ujenzi wa shule hii, madarasa pamoja na vitu vingine vingi. Na ni kitu gani hasa ambacho kitajiri, ni kitu gani ambacho kitakwenda kujiri? Tafadhali andamana na mimi, lakini kama bado hujasubscribe Umoja TV fanya hivyo, lakini pia endelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV.
Maendeleo ni pamoja na kushirikisha watu wa chini alichonacho. Wengine hawana hela, msiwalazimishe. Akifika tu hata kwenye tukio, shika hata tofali ajenge, ameshiriki. Mtalazimisha atakimbia nyuma.
Na hao watachangia hata hicho.
Aje hata fundi. Mimi sina cha kufanya, lakini mimi ni fundi. Nguvu kazi yako itatumika. Mimi sina, nitabeba mchanga hapo mtoni, atabeba mchanga ataleta. Pokeeni jamani, umaskini huwa hauna umri. Sawa? Kwa hiyo mpokee na kila mtu awe sawa, mshirikishe watu wote. Wale maskini, wasio maskini, wakati wote wana haja ya kujenga Mwasanga. Kwa hiyo tuijenge Mwasanga kwa pamoja. Maendeleo yoyote anayekuja kuwachangia pokeeni asubuhi mapema, tena mumwai. Kwa hiyo maendeleo mpokee yote. Atakuja mwingine na mwingine na mwingine, kwa heshima ya diwani wenu, kwa heshima ya mwenyekiti. Mimi nawashukuru wenye viti walikuja siku ile kwenye kugawa madaftari. Mmepata wenye viti safi. Safi kabisa. Wapo hapa. Bibi bwana, mimi niwapenda sana. Kwa hiyo kama unachukia maendeleo basi utaumwa mpaka sukari. Kwa sababu mimi spidi yangu ni kali. Nimeshatia timu hivi, nitafuatilia kweli. Nitahakikisha Mwasanga inakwenda na inakwenda kweli kweli. Nimeshakubaliana na mkuu kwamba kabla ya Januari umeme umeshawekwa. Ili na mimi nijitokeze nilete hiyo mashine. Ukishafaulisha watoto nileteni mapema. Leo hii anayehangaika na watoto maskini ni nani? Si mimi maskini. Sasa mimi najua ninachopanda. Kesho mimi nitashindwa nguvu. Watanisaidia hao kusomesha watoto wangu. Mimi nisomeshwa leo. Ni kwa nini nikatai kutoa hela za ambazo nisomesha? Sawa? Ukiniangalia mimi baada ya miaka 15 iliyopita sikuwa hivi.
Mimi naitwa Joel Wilson Okola, ni diwani wa kata ya Mwasanga. Shukrani zangu ambazo nataka nizitoe ni kwamba kwanza kubwa nianze tu kwa kazi kubwa ambayo ifanya ya kwanza kabisa, kwa sababu si mwanzo leo kufanya hili. Umechukua watoto wetu hapa watatu, ulitoa vigezo kwamba unataka aliyepata 1 na 2. Lakini kwa bahati mbaya Mwasanga tulipata 1 moja wakati ule, form 2 kuingia form 3, lakini tukaja wa form 2 tulikuwa nao wengi, lakini tuliona tumchukue wa 1, tukawachukua na wa form 2 wawili na ukawapokea. Lakini pia nishukuru kwa hili, maana kutoa ni moyo, ni moyo, kutoa sio utajiri, na kama ulivyosema unarudisha kile Mungu ambacho anakupa. Ningeomba tu kama wapo wadau wengine waendelee kuiga mfano huu ambao unaendelea nao ndugu yetu Ndele Mwaselela, yaani sana sana. Lakini sema usituache Mwasanga, kama ulivyosema, umetamka mwenyewe kwamba sitawaacha kwa lolote lile. Ni kweli, baada ya jengo hili tumeibua jengo la utawala, tunaenda kulifanyia kazi muda si mrefu. Mipango tunayo na tumeiweka sawa.
Hivyo ndivyo ziara ya mdau wa maendeleo nchini Tanzania Ndele Mwaselela inavyohitimishwa hapa kwenye shule ya sekondari ya Mwasanga ambayo inapatikana hapa mkoani Mbeya, ambapo amefika kwa ajili ya kuweka mkono, nikisema kuchangia ujenzi ambao unaendelea hapa, na ametoa mifuko 50 ya saruji kwa ajili ya kumalizia ujenzi, lakini pia ameahidi kutoa mashine kwa ajili ya kutolea photocopy mitihani, lakini pia ameahidi kusomesha wanafunzi wa kidato cha 4 ambao watafanya vizuri ama watafaulu vizuri kwenye mtihani wao. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kuendelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Kutoka hapa kwenye shule ya sekondari Mwasanga mkoani Mbeya, mimi ni Esau Gorin wa Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.